Mtazamaji wa Mnyasa Media, mbele yangu ni shabiki wa Simba, naenda kuzungumza naye masuala mengi kweli kweli ya kimichezo. Naomba ubaki nami mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki ambacho tunajiunga naye hapa tukiwa naye moja kwa moja. Bwana, mambo vipi bwana?
Nasema mambo poa kabisa, sijui.
Mambo yanakwenda bwana?
Mambo mazuri kabisa.
Bwana, taarifa zinazozagaa hivi sasa ni kuhusiana na jezi ya mnyama Simba, hususan ile jezi nyekundu ya mnyama. Taarifa zinaeleza kwamba jezi imekata, kwamba wanunuzi wanachangamkia kweli kweli jezi nyekundu. Bwana, kwa nini jezi nyekundu ndio inachangamkiwa sana na wanunuzi kwa maana ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwanza jezi nyekundu ndio asili ya Simba.
Mm.
Simba asili yake jezi nyekundu kwanza.
Mm, mm.
Hizo jezi nyingine zimekuja tu kama vile nakshi.
Mm.
Aki jezi nyekundu ndio jezi ya asili ya Simba. Na ndio maana mtu akinunua jezi kwanza anaanza nyekundu, anakuja nyeupe, anakuja hiyo blue.
Mm. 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 Mm.
Kwa nyekundu inakuwa jezi ambayo inamata kwenye mahitaji ya klabu.
Mm. Mm.
Kama ulivyosikia Simba Day, wanatakiwa watoto wavae jezi nyekundu. Hilo la kwanza.
Mm.
Simba Day, kila mpenzi wa Simba, mwanachama wa Simba atakuwa avae jezi nyekundu.
Mm.
Kwa kuna jezi nyekundu imeingia sokoni na imeisha.
Maanake hapa bosi msambazaji alete mzigo mwingine upya.
Aongeze mzigo mwingine upya.
Mm.
Kabla Simba Day, uwanja wanaingia watu 60,000. Yatakiwa jezi wavae watu 60,000 jezi nyekundu ndani ya Simba Day. Kwa hiyo lazima Jeruti aongeze mzigo.
Ongeze mzigo.
Ndio maana zimeisha jezi nyekundu.
Bwana, jezi nyekundu ina nini mpaka watu wanazichangamkia namna hii?
Ndio nembo ya Simba, asili ya Simba jezi nyekundu.
Mm.
Nyeupe inakuja mistari.
Mm.
Lakini nyekundu ndio asili ya jezi ya Simba. Na ndio maana nyekundu namba moja kwenye utengenezaji, namba moja kwenye mauzo, namba moja kila kitu.
Mm. Mm.
Jezi nyekundu Simba ni namba moja.
Nimeona mpaka mashabiki baadhi ya upande wa pili wanasema jezi nyekundu hakika mnyama ametisha sana. Bwana, jezi nyekundu wana
Na wanagombana wao kwa wao. Wanagombana wao kwa wao. Kuna watu wamefukuzwa kwenye klabuni, kuna watu wamefukuzwa nani kwenye kambi, kuna watu wamefukuzwa kwa sababu walisifia jezi ya Simba nyekundu. Kwa hiyo wao kwa wao wanagombana, wametimuana kwa sababu jezi nyekundu.
bwana wewe. Bwana wewe, ya kweli hayo bwana.
Jezi nyekundu ni jezi ambayo imewapeleka watu shule.
Hayo ya kukimbizana, hayo ya kukimbizana kambini ni ya kweli?
Jezi nyekundu inawafundisha watu. Washakimbizana watu huko kwa sababu jezi nyekundu. Jezi nyekundu ni jezi ya maajabu. Jezi ya maajabu, na maana watu wanagombana. Na nilikwambia siku Simba akitambulisha jezi, mji huu utachangamka. Na mji toka Simba anatangaza jezi, anatangaza jezi, anazindua jezi, mpaka leo bado mji umechangamka, watu wamechangamka, na bado Simba Day yenyewe inakaribia kufika.
Mm. Mm.
Ndio tutachangamka mpaka Simba Day. Tutachangamka mpaka Simba Day. Sababu tayari kila mtu sasa hivi masikio yake yote Simba Day. Ilikuwa masikio kwenye uzinduzi wa jezi siku ya Simba Day, na sasa nakuna Simba Day yenyewe. Kwa hiyo wiki yote hii watu sasa hivi shamla shamla, burudani, furaha, watu kuelekea Simba Day.
Bwana, sambamba na hilo kuna kauli inaendelea kusikika. Bosi mwenyewe aliyoahidi wana Simba kwamba mchezaji mmoja watamsajili ambaye ninyi mnamtaka. Bwana, wanasema kazi inaendelea. Kazi inaendelea. Bwana, hii inamaanisha nini?
Mchezaji yupo. Mchezaji yupo. Mchezaji yupo, na nilikwambia mchezaji yupo, na mchezaji huyo atatangazwa siku ya Simba Day. Siku ya Simba Day ndo atashuka huyo mchezaji ambaye Jeruti anamtaka kupitia wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba.
Mm.
Wanamtaka mchezaji bora, wanamtaka Simba, na yeye kasema yuko tayari na bado dhamira hiyo ipo na kashafanya kazi.
Mm.
Siku ya Simba Day chombo kinatangazwa. Watu wakajaze uwanja.
Sasa watu wakafanyaje?
Wakajaze uwanja wakiwa wamevaa jezi zao nyekundu, watamuona mchezaji ambaye Jeruti anamtaka na Simba anamtaka.
Bwana, huyu mchezaji ni nani ambaye anatajwa?
Mchezaji mkubwa, mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, Tanzania anapendwa, ndio utamuona siku hiyo Simba Day.
Mm. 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 Tanzania anapendwa.
Utamuona siku ya Simba Day.
Tanzania anapendwa.
Kila timu inampenda Tanzania.
Kila timu?
Kila timu ya Tanzania inampenda mchezaji huyo. Na ndio maana mchezaji huyo ndio Jeruti kachukua tayari, kashamalizana naye, na Simba Day atatangazwa.
Bwana wewe.
Hiyo ukae ukisikia, ukae ukiamini, ukae ukisubiri siku ya Simba Day, Jeruti kupitia Simba Day anatangaza mchezaji mpya pale ambaye yeye amemsajili kupitia Simba.
Bwana, mnyama anaenda kutikisa, maana yake unamaanisha hivyo.
Mnyama anatikisa Afrika msimu huu. Mnyama anahitaji kutikisa Afrika, sio Tanzania. Tanzania tushazoea, ni kwetu, tunakuweza. Sasa hivi tunataka kutikisa Afrika.
Mm.
Tuwaambie wa Afrika kupewa namba 5 kwa ubora kwa Afrika hatujakosea.
Mm.
Sio bahati mbaya, ni makusudi, sababu tunaweza.
Bwana, huko mtaani jezi za mnyama Simba watu wanazizungumziaje, hususan mashabiki wa Young Africans ambao mnakaa nao kwenye vijio vya kahawa, mnakutana nao ofisini, Mtakutana nao umo barabarani, mnapoenda kufanya manunuzi huko, mashabiki wa Young Africans wanazungumziaje jezi ya mnyama Simba?
Kwanza hata wewe mtangazaji mwenyewe unaona hakuna jezi Tanzania unaweza ukaskani ikasoma ilikotengenezwa. Hamna jezi kama hiyo, klabu yote hamna. Lakini jezi ya Simba leo unafungua, unaiangalia. Yaani usitake mtu akwambie hii original, hii fake. Usitake mtu akwambie. Wewe chukua jezi, pindua ndani, angalia kile kinembo, unakuta karatasi pale kinang'aa, chukua tu simu yako na scan, inakuambia karibu Diadora. Manufacturer inakuambia pale. Ndio imetengeneza jezi.
Ah?
Leo jezi za Manzese za Kitumbini zinaandika hivyo. Ili iwe bora unaangalia kwa macho tu, utaangalia nyuma kola, ah, hii safi. XXL unavaa unaondoka. Lakini jezi ya Simba leo unaikagua kupitia mtandao kwamba jezi hii imetengenezwa na kampuni gani, inakwambia kwamba Diadora katengeneza jezi.
Kwa hiyo lazima uskani mwenyewe kwa mkono wako hakikisha kwamba jezi original ama fake.
Usimuulize mtu. Hata muuzaji wewe hata usiongee naye. Wewe pale chukua jezi yako, funua upande wa ndani, chukua kilebo kile, chukua simu yako, scan tu, inakwambia welcome Diadora. Kwa hiyo unakwenda kwenye kampuni yenyewe sasa ile jezi. Sasa hapo inaja kuambia mchezaji toa 45,000 yako, chukua jezi yako, tembea. Haina maneno. Kwa hiyo pale tumepunguza vibaka wa kuleta jezi fake.
Kwa hiyo jezi ya mnyama Simba ndo umesema kwamba lazima iskaniwe, ihakikishe kwamba imetengenezwa na kampuni ya Diadora.
Jezi ya Kitumbini nimekuambia uweze ukaihakiki kwa kutumia simu. Utaambiwa na muuzaji hii jezi original, hii original, hebu iangalie, ivute, ivute, iangalie, kamua, ikishika hivi unaambiwa. Lakini jezi original ya Simba uambiwi na muuzaji. Wewe mwenyewe tuchukua jezi yako, simu yako na bando, chukua jezi, angalia pale kwenye kile kinembo, kuna kile kinang'ang'aa kile, scan tu pale. Unaambiwa karibu Diadora. Ndio ya jezi. Live unaambiwa karibu Diadora, ndio mchezaji wa jezi. Unasoma mfumo wote wa Diadora. Hata ukiamua kununua jezi, ukiamua uingie kwenye makubaliano kutengeneza jezi, unaongea na Diadora, kuna email yao pale. Upate shida yani. Kwa hiyo Simba Makoi imewaingiza watu mjini, inawafundisha watu na wengine wataiga.
Bwana, Simba Day mnacheza na Gor Mahia, timu kutoka pale nchini Kenya, kwa jirani zetu wa Kenya. Bwana, Gor Mahia ni kipimo sahihi kwa kuifanya Simba ipime wachezaji wake na ubora wa wachezaji ambao wamewasajili kwenye siku ya Simba Day.
Kwa sababu ligi imeanza nchi mbalimbali na Simba inahitaji timu kubwa kutoka nchi kubwa tu. Lakini ni vigumu kupata hizo timu ambazo ziko tayari kwenye maandalizi, zingine zipo kwenye klabu bingwa, zipo shirikisho na ligi za nchi mbalimbali zishaanza. Kwa hiyo hata tukimpata Gor Mahia, kwa sababu ni mechi ya kirafiki tu, sio mbaya. Mechi ya kirafiki ya kuangalia vipaji, kuangalia wachezaji wetu kwa mara ya kwanza wanacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio maana Simba Day ni sherehe ya Simba, sio jambo baya sana mimi naona. Baada hapo tujipange kuelekea ngao ya hisani, tujipange kuelekea kwenye ligi, tujipange kuelekea kwenye klabu bingwa. Ndio vitu vimebakia pale. Kwa hiyo mimi sioni mbaya sana, ni jambo la kawaida tu. Na vile sio Gor Mahia ni timu kubwa, timu kongwe Kenya. Kwa hiyo wakongwe kwa wakongwe wanakutana kwenye mechi ya kirafiki.
Wakongwe kwa
wakongwe kwa wakongwe wanakutana kwenye mechi ya kirafiki, sio jambo baya.
Sio jambo baya.
Wanapimana uzito tu pale. Wala haina tatizo.
Bwana, kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea siku ya Simba Day pale uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 10?
Simba kama Simba kazi yao wamemaliza. Jeruti kama Jeruti kazi yake amemaliza. Kashawapa ubora wa jezi ambao hamna hata mpenzi wa Yanga, hamna hata anayekataa. Wote wamekubali wa jezi ya Simba, jezi bora, hasa jezi nyekundu, jezi bora. Kwa hiyo nadhani kazi ya viongozi wa Simba wamemaliza kuwaletea mahitaji wapenzi wa Simba, na mahitaji tumeyapokea. Tunawapa hongera, tunawapa kongole, tunampa kongole Jeruti na Diadora kutupa kitu bora Tanzania na Afrika. Tunawashukuru sana na tunawaambia tu Simba tukajaze uwanja.
Simba mkafanyaje?
Tukajaze uwanja, ndio kazi iliyobakia. Hakuna nyingine.
Bwana, tumalizie sasa. Jezi ya mnyama Simba na jezi ya Young Africans, ipi ni jezi bora?
Sasa unaongea jezi ambayo hata haina location. Wapi imetengenezwa? Sasa unaongea jezi hiyo kweli ambayo haina location, unafanya jezi ambayo ina yani mimi nina ofisi, wewe uko barabarani, nafanya mimi na wewe tuko sawa.
Wewe unamaanisha nini?
Mimi na address manake. Mimi na address, wewe una address. Wewe ukipoa kitu, ukipotea mimi napatikana sababu na address. Kwamba tukienda sehemu fulani tunampata. Wewe usi kama chinga tu. Umeuza umeondoka. Ndio sasa jezi ya Yanga haina address. Hujui imetengenezwa wapi, lakini ya Simba na address. Ukigoogle tu pale unaambiwa karibu Diadora.
Sasa usifananishe matambara na jezi.
Bwana wewe bwana.
Sababu matambara hana address. Hata nguo nilovaa mimi leo haina address. Mimi nimevaa tu sababu mtumba basi. Lakini jezi ya Simba ina address. Wapi imetoka na nani katengeneza. Unaweza ukamshtaki atengeneza jezi kama mbovu sababu unamjua. Hivi mimi namjua atengeneza jezi nani? Sisi tumevaa tu fulani. Lakini jezi ya Simba leo unamshtaki nani? Jeruti katotea jezi mbovu. Sababu kigugo unampata baada ya dola. Kwa hiyo jezi ya Simba usifananishe na jezi zingine. Ni ugomvi unatafuta. Kabisa kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.